Kwa majina naitwa Aika Mushi, niko hapa katika kuwezesha programu ya Learner Guide ambayo inaratibiwa na shirika la CAMFED, na hilo shirika la CAMFED ni shirika ambalo linajihusisha na kusaidia wasichana, sana sana wale wanaoishi katika mazingira magumu, wasichana kwa maana ya wanafunzi walioko mashuleni. Kwa hapa Dar es Salaam tunao mradi huu katika wilaya zote 4 ambazo zina shule 64, na katika hizo shule tuna program ndani yake ambazo ni kama hizo za Learner Guide pamoja na vikundi mbalimbali vya wazazi. Tuna walimu walezi wanaowasimamia wale wanafunzi wanaofadhiliwa na shirika la CAMFED. Tunaweka wale walimu walezi shuleni kwa ajili ya kuwalea wale watoto, kuhakikisha wanapata vifaa vyao ambavyo wanaletewa na CAMFED kama madaftari, taulo za kike, uniform, viatu na vitu vingine mbalimbali, inategemea na mtoto anasoma shule ya boarding au ya day. Pia CAMFED imejikita pia kusaidia hawa wanafunzi kujua stadi mbalimbali za maisha ambazo wameandaa wenyewe watu wa kuwafundisha ambao wanaitwa Learner Guide, kwa maana kwamba wawezeshaji wa wanafunzi mashuleni, ambazo programu hizi ziko pia katika wilaya zote. Na hivyo leo tuko na hawa wawezeshaji wa hiyo programu ya Dunia Yangu Bora ambao wanapitia kazi walizozifanya kwa nusu muhula mzima wa mwaka 2022. Katika kuongelea kipengele cha walimu walezi mashuleni, walimu wao wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa sababu ndio kiunganishi cha wao na CAMFED na wale wanafunzi na CAMFED. Walimu wao wanafanya kazi mbalimbali kama za kukusanya ripoti, kuwatolea wale wanafunzi ripoti, wanafunzi ameacha shule, ana changamoto mbalimbali, mwalimu mlezi anaenda anamsikiliza, ameacha shule, amepata ujauzito, ana changamoto gani, zote anatatua yule mwalimu mlezi kwa kushirikiana na CAMFED. Changamoto ambazo tunazipitia sio changamoto nyingi sana, kwa sababu wanafunzi wale bado ni wadogo, hawajaelewa sana ya mafunzo ni kitu gani, ukizingatia ni mafunzo tu yale ya life skills, ni vile vitu vya kila siku nyumbani, kukabiliana na changamoto, kujielewa, kujisomea. Kwa hiyo wanafunzi wengi changamoto inakuwa ni kwamba hawatilii mkazo ili somo. Japokuwa bado tunajitahidi sana kutoa elimu kwamba hili ni somo ambalo linahitajika kwa sababu ni maisha anayoyaishi kila siku. Vijana walionufaika ni wengi sana kwa sababu katika wilaya zote huu mpango upo na LG wana facilitate ya masomo kwenye shule zote za mradi. Kwa hiyo kuanzia kwenye kubadilisha tabia, kufanya vizuri katika masomo, hawa wanafunzi wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tusiachie CAMFED tu au mashirika mengine yanayojitoa kusaidia wasichana. Tuwe kwamba ni kila mtu ana wajibu wa kusaidia hawa watoto. Na sio wasichana tu, wajitokeze na wengine waende upande wa wavulana, kwa sababu watoto wenye changamoto wako ni wasichana na wavulana. Lakini kwa CAMFED kwa sababu imeanzia na wasichana, wajitokeze na wengine wabezi kwa wavulana, wajitokeze wengine waende kwenye zile shule ambazo CAMFED hawajaweza kuwafikia.
Naitwa Mchiwa Idi, mimi ni mnufaika wa shirika la CAMFED, pia ni mnufaika kutokea wilaya ya Ilala, lakini nipo hapa leo kuongea na Learner Guide. Ni kikao chetu cha kujadili mambo mbalimbali, changamoto tulizokutana nazo ndani ya kipindi cha miezi mitatu kama waongozaji tulipokuwa mashuleni. Tunapozungumzia Learner Guide, huyu ni nani? Kwanza kabisa tunaposema Learner Guide, huyu ni msichana ambaye ni mnufaika, lakini amepatiwa mafunzo na shirika la CAMFED la kuwa mwezeshaji ya programu ya Dunia Yangu Bora. Lakini pia Learner Guide ana majukumu tofauti tofauti kulingana na mahali anapokuwa. Kwa mfano kama anapokuwa shuleni, Learner Guide ana majukumu ya kuhimiza ufaulu kwa wanafunzi, kwa kuwasaidia wanafunzi kuunda vikundi vya kujisomea, kuwasaidia wanafunzi kupata nukuu za masomo, kuwasaidia wanafunzi kupata past paper, lakini pia kuwaunganisha. Yaani Learner Guide wakati mwingine anatumika kama kiunganishi kati ya mwanafunzi na mwalimu. Wakati mwingine mwanafunzi anaweza akawa anamuogopa mwalimu, lakini yeye akatumika kama kiunganishi hapo katikati na wanafunzi wakafikiwa vizuri na wakapata kutatua changamoto yao. Sisi Learner Guide Kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam tumefanikiwa kuendana na mikakati ya serikali. Kwa mfano, tunapozungumzia sera ya kuwarejesha wanafunzi mashuleni waliokatiza masomo ambao ulitolewa mwongozo na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumefanikiwa kuitekeleza sera hii kwa kuingia kazini kwa kuwafuatilia wale wanafunzi mashuleni baada ya kuchukua taarifa kutoka kwenye uongozi wa shule ambazo tunafanya nazo kazi na kuwafuatilia wale wanafunzi. Tumefanikiwa kuwafikia wanafunzi wengi, lakini tukafanikiwa kuwarudisha wanafunzi watatu shuleni na waendelea na masomo, lakini pia bado tunaendelea kuwafuatilia, wapo wanafunzi 20 ambao tunaendelea kuchukua taarifa zao. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tunaposema kwamba zamani tulikuwa tunaamini kwamba msichana yeye akishamaliza shule au akishaishia darasa la 7 hana haki ya kuendelea mbele. Lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba watu tumebadilika, watu tumeelimika, hivyo tuinuke wote kwa pamoja, tuwape haki wasichana wote kwa pamoja, pia hata kwenye sehemu za uongozi pia washiriki. Tunaona kwamba wasichana wanaweza, wanawake wanaweza na wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo tusibaki nyuma. Kama wewe ni msichana una kipaji chako, onyesha kipaji chako. Kama wewe ni msichana una kazi yako, fanya kazi yako kwa bidii, na kama wewe ni msichana una passion ya uongozi, kagombee uongozi na uonyeshe kipaji chako.
Kwa majina naitwa Carolina Pimi Kimbi, pia ni mfadhiliwa wa shirika la CAMFED tangu mwaka 2017 mpaka 2020. Pia nilinufaika kufadhiliwa na CAMFED kimasomo, pia yani nyumbani kwa hali tuchukulie mfano, kwa hali ya nyumbani ilikuwa sio nzuri sana, na pia ambayo ingeweza kupelekea mimi kuacha masomo. Mfano nilikuwa nakosa nauli, kulikuwa kuna umbali mrefu wa kutokuja shule. Pia kukosa yani mavazi pia ilikuwa sio bora sana. Lakini nilipokutana na shirika la CAMFED nikaweza kuingia humo, nikajiunga na shirika la CAMFED ambako tukawa tuna uwezo wa kupewa nauli za kwenda na kurudi, na pia tukawa tunanunuliwa mavazi ya kwenda shule. Kwa hiyo imenisaidia mpaka hadi hivi sasa inaendelea kunishika mkono na unufaikaji wangu nimeweza kujiamini. Kwa wito wa vijana ambao wanapitia changamoto na kukata tamaa, nawaambia msikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni kushusha ndoto zako. Nawaambia, nawapa wito muwe majasiri na msikate tamaa, sababu pale ambapo utakapokata tamaa na ndoto utazima ndoto zako. Kwa hiyo ukiwa jasiri na kupambana na zile changamoto unazopitia, ndio hapo unakuwa jasiri.